E bana, si tumejionea lingoma hilo, mambo ya Leo Leo official video, ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa inasubiriwa. Tuliona audio, lakini video ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana. Kila mmoja alikuwa anasubiri aone itakuwaje, itakuwa kali kuliko Waya Diamond Platnumz. By the way, bado mpaka sasa hivi watu wana judge vile ambavyo wao wanaona kwamba is right to judge, ya kwamba hii ngoma ya Koffi Olomide pamoja na Nandy, I say, mbona kama bado haijazidi wa. Unajua wa ilivunja rekodi, ilikaa YouTube masaa 8 ikaweza kufikisha viewers milioni 1. Lakini hii ngoma ya Leo Leo official video ya Nandy pamoja na Koffi Olomide ina masaa 2 na ina viewers almost 62,110. Na kadri ambavyo masaa yanazidi kupanda, kwa sababu sasa hivi ina masaa 2 na ushee, yani masaa 3 takribani, na ndivyo ambavyo tunaona kwamba inazidi kuongeza viewers, watu wanazidi kuifuatilia, inazidi kupanda chati kama hivyo ambavyo minutes zinasogea, sekunde zikisogea, masaa yakisogea, basi na watu wanazidi kuongezeka. Unajua ukifikisha viewers almost K na zaidi na zaidi, kama sasa hivi yuko 62,000 na tunaweza tukatabiria tu na kusema ya kwamba ndani ya almost tuseme masaa 4 itakuwa tayari imefikisha 120 na kitu kwa K viewers. Sasa bado kabisa tulikuwa tunategemea sasa hivi kute ina 700,000, maana ile ya Diamond Platnumz tuliona ndani tu ya masaa 8 ikaweza kuingiza viewers milioni 1, ambapo iliweka rekodi nyingine haikuwahi kutokea. By the way, watu wanazungumza sana na kudai kwamba maybe ni kwa sababu pia Nandy ni msanii ambaye sio mkubwa kama Diamond Platnumz, watu wanaanza kujaji. Sasa turudi kwenye kuchambua video yetu ambayo leo ndio imetoka rasmi, maana mambo mengi yalikuwa yamehappen, mara Nandy aseme kwamba imefutika, mara imepanda imeshuka imeteremka, alikuwa anatuzuga tu. Sasa tunaichambua kama ifuatavyo kwamba video inaonekana kweli quality ya hali ya juu, lakini pia director amejitahidi kadri ambavyo yeye ameweza kuweza hivyo kuitengeneza, lakini pia ameweza kufanya vitu vingine pia ambavyo vinatuhakikishia si tuamini kabisa ya kwamba yes, alright, hichi kitu kweli walitumia muda. Yes, mtu ambaye alikuwepo kwa ajili ya designing basi alipractice time yake. Lakini mavazi is the big problem. Watu wamecomment sana kuhusiana na mavazi. Kwanza wanadai kwamba Koffi Olomide anatuharibia bidada wetu Nandy, lakini watu wakasema kabisa kwamba aisee, kweli imekuwa ni unique, ni ya kitofauti video, lakini kama mavazi watu hawajafurahia mavazi, unaona. Sasa watu wakawa wanadisi, wanadai kwamba aisee, hii bado hii itampoteza Nandy. By the way, kweli ni ngoma nzuri, tumeona dancing, tumeona vile ambavyo wamejitahidi location, tumeona pia na appearance, mambo ya designing, mambo ya fashion ndani yake, aisee ni hatari. Lakini sasa kazi ni kwako wewe kuweza kudondoka na comment yako kuzungumzie, je, yaliyozungumzwa na baadhi ya wananzengo ndani ni kweli kwamba mavazi yanaweza yakawa ni moja kati ya sababu ambayo yatapoteza watu kutokuvutiwa zaidi kuitazama hii video ya Leo Leo ya Nandy pamoja na Koffi Olomide? Na vipi kuhusiana na Nandy kukimbiza na hii ngoma, kwa sababu tuliona collab ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz iliweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8. Naye pia atafanikiwa, anaweza akafika huko. Na mpaka sasa hivi tusisahau tu ngoma bado ina viewers almost 62,000 na kitu sasa hivi kwenye account ya channel ya YouTube ya Bidada Nandy. Kazi ni kwako wewe kudondoka na comment yako, lakini kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Mwafrika. Mimi ni Tatina Wako ni na kesho nao pia ni siku hii. Ndio Leo Leo video ambayo tulikuwa tunaisubiria, lakini pia ilizushiwa kwamba material yamefutika na imepanda imeshuka imeteremka. Kiki za Billnass kuachana na Nandy ilikuwa pia ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea ngoma basi ikavutwa vutwa kidogo, alafu ikadondoka siku ya leo. Lakini still kuna mapungufu ambayo yameonekana na wananzengo. Wewe pia kama utakuwa umeona, unadondoka na comment yako kinamna hiyo hapo, alafu sisi tunaendelea kushare na kujudge kama ilivyo kawaida. Bye bye.